Tumie lion kama 10, I don't care. But wacha kuunganisha wa Kenya. Jana wacha nikuambie, for example, yesterday, the whole of last week, Bosskhan alijikasa. Mbona mnatupei chai? Mbona mtupe chai? Because she knows very well chai iko, he knows very well chai ilikuwa ya Auka. Because Auka is a Kenya. Auka has followers some wadosi kumsupport. So Bosskhan alikuwa anahitaji hizo wadosi. So yesterday when I call out Bosskhan, akina Prituman, they are going to put a point kwa Bosskhan kumtumia lion. So Wakenya mtaamuka lini by the way? Mtaamuka lini? Mimi nakaa kubabaizwa na malayo na universe. Tulipata ngapi tukachoka? Nyako guys. Siku Nyako ata deactivate code. Nyako pata lion ngapi kwa hii app? Kama Bosskhan bado anaibia watu, anascam watu Facebook. Tumepata lion wapo ngapi kama Bosskhan anaibia watu Facebook? Amwache kutishia watu bwana. Ai. Mnatishia nani? Mimi sika kutishia, mimi siteseki takataka nyinyi. Eh?
My phone, my phone.
Umesikia? Guys, mimi I want to tell Bosskhan, I command a big TikTok if you guys don't know. Saizi mko hapa. Mnanisikia na nzezi yangu na charaza mdosi wenu Bosskhan. Na uko hapa unanisikiza, who is the fool? You are a fool. Uko hapa natusi mdosi wako, unanisikiza. Unanidikia ujinga na kublock.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eh? Bosskhan used to be a scammer. Hautakuunganisha wa Kenya left and center. You are full of shit. Danganya wajinga, sio mimi. Mimi si uka unapiga vita because I told you wacha kuunganisha wa Kenya na chaizo pussy. Ati unafungua live kuni block. Mimi ukini block me I don't come on your life. You are a scammer, you are scamming people, Bosskhan. Mwizi hatari, hakuna mtu mwizi kama Bosskhan. Nyako anawaambia kila siku. Na Wakenya tusikii. Hata Uhuru alituambia na tukusikia. Mimi Bosskhan, mimi ati ukiambia jaribu kuambia Bosskhan unaambia naonea Bosskhan wivu. Mimi hivi kana naonea Bosskhan utakataka scammer mkubwa. Sisi tulisaidiwa tukajipanga kitambo, mimi sina njani sisi kwa Bosskhan. Mpaka TikTokers wakubwa wameweka profile ya Bosskhan ati wana simp ndio wapate gift. What the shit is that? Ati Bosskhan sasa ni ndio king, hataki kuambiwa. Bosskhan, you are full of shit, you are takataka. Mimi si auka. Mimi nitakupeleka kwa hii app. Si uliscam watu kwa nini? Ama si hiyo video niko nao. Bosskhan aliscam watu. Si ulikuwa na scam watu jia mpaka Sare akakuja kukucharasa hapo kwa TikTok. Sare alirekodia Bosskhan video akiscam watu, akipora watu. So Bosskhan anaweza niambia, you can't tell me shit. Bosskhan, TikTok sisi tulikula kitambo, wewe kula mafupa. Hatukujaribu kuambiwa unasema mimi si auka. Unajaribu kugonganisha watu na uka. Ndio gift, ndio hiyo usachukua Pretty Woman. So usajaribu kugonganisha watu na uka, gonganisha watu na uka ndio uchukue gifters. Usachukua, chukua zote. Kwani mnaogopa utakataka ile Bosskhan? Ati Bosskhan ati yeye ni king hawezi kuambiwa. You are full of shit. Bosskhan. Takataka hii Bosskhan mimi huwezi niambia kitu. Si ulikuja hapa ukasema umekufiwa. Bosskhan is a big scam, guys. Bosskhan alikuja hapa amesema amekufiwa. Nani alikufa? Kama Mkenya mwenzenu mnapiga vita. Guys wa Kenya, muda regret nyinyi. Nyako anawaambia kila siku ni ati Bosskhan Nifikia mimi Boscan, you can't tell me shit. You are full of shit. Takataka alikuwa na scam watu. Mimi sijai scam watu. Usawa nikiscam watu. Guys, hii Boscan unaona hii. Hii Boscan atawamaliza wa Kenya. Wanawagonganisha, anataka kila mtu akue kwake. Na mimi hawa nini watu wanaenda kuzipa Boscan, mimi nitawanika wote. Mimi I don't fucking care. Nitawanika, mkipenda mtumie lion 10. I don't fucking care. Mkienda Rosa alikuwa anatutumia Kenya hapa lion ngapi? Rosa alikuwa anatutumia lion ngapi? Sasa mimi mvumezi babaisha. Rosa used to send us a 50 lion once. So wewe kuja kubabaishwa hapa na Boscan takataka ya juice. Try to manipulate wa Kenya. Boscan, you are trying to manipulate wa Kenya. Nimekwambia Boscan, wacha kugonganisha wa Kenya. Ndio hiyo wajinga walisaa wagonganiza huko na watu wake. Sasa hii wako kwako. So tumekula hatujakula, nimeshiba na tena na kukanyaga nikishiba. Ati hii tabia yenu wa Kenya, tukijaribu kuambia Boscan ukweli, mnasema tuko na wivu. Tukikuwa na wivu na nini? Ulizeni Nyako. Tumekula ma universe, tumekula ma lions, tumekula ma nini? Takataka kama kina Jennifer ndio wale wana simp kwa Boscan ndio wapate gifters. Mimi I don't huwezi nibabaisha. Mimi Boscan hizi nibabaisha because Boscan are content creator than you. I can even Boscan can command more people TikTokers than you. You are a bullshit. Uliscam watu. Sare alikuja sasa Boscan alikuwa anascam watu. Hautakuunganisha wa Kenya. Mimi sasa niko na wewe na mimi sikuogopi. Bring it on. Nitoe mpaka video ukizolikuwa scam watu. Akina Mondi ati wanania kufungua live kunifungua asubuhi. Who the same Boscan when I was also content. Asa fungua live kama wanashindana. Me, I don't go to the Boscan live. I think nilienda once ile siku ya interview. Boscan anagonganisha wa Kenya and we have to stop him. Mimi nimemcharasa ile mtumie lion kama 10, I don't care. Si tulishapata lions umechoka. Ati mtai kuambia ukweli, who is Boscan? Takataka. Scammer mkubwa. International scammer. Boscan, you are an international scammer. Me, you can't tell me anything. You can't even tell me shit. What do you do in a living? Kama sio kupaka mkorogo. So, Wakenya, nyinyi njaa mtamashinda kuwa na njaa, mtashinda kusifu watu hata hawawezi wasaidia, mulisinda na njaa, time ikifika time ya mchango sisi ndio tunawasaidia. Ikifika time ya mchango ni sisi tunawasaidia, mnakuja kutuambia saidia mtu fulani, saidia mtu fulani. When saa hii mnasifu mtu fulani. Umeona? Boscan try to play your guys mind. Alafu mimi ananitishia, mimi Boscan hawezi nitishia. Tishia watu watakataka kama unjingi, mimi I don't give a fuck. Ati mkijaribu kuambia Boscan ukweli watu wasema kuna wivu. Nyako trying to call us out Boscan. Mnasema kuna wivu. Wivu gani tukue na Boscan? Mimi na Nyako tulikula lion kitambo. Lion tumekula na bado tunakula mpaka saa hii. Ati Boscan hataki kuambia ukweli. Wacha kuunganisha wa Kenya. Wacha upusi Boscan. Unajaribu kugonganisha uko na watu wake. You are full of shit, Boscan. It's not fair. Unaweza kuona watu TikTok, huko Facebook, hujairidhika. Ati mimi sibabaishwi. Mimi niweza kutusi watu kitambo. Mimi naweza tusiwa na takataka kama Boscan. Mtu alikuwa na scam watu huko kwa TikTok, kwa Facebook. Scammer mkubwa. Takataka kama Boscan na mkiambiwa mnasema tuko na wivu. Mimi nilikuwa na wivu gani na Boscan? Mwambieni Boscan aje kugonganisha au na watu wake. Wivu gani na Boscan? Mwambieni Boscan aje. Kwani mnaogopa kumwambia Boscan ukweli? Takataka scammer mkubwa. Wasimp wenye wanasimp kwake, wasimp tu kwake. Sisi tulipata malion tukajipanga nao kitambo. Hatuna njaa. Wenye wako na njaa waenda simp kwake.
Bosskhan, wacha kuunganisha Wakenya, mimi nakwambia. Mkipenda muende mtumie lion kama 10 juu ni mjarasa. Endeni huko Wakenya mtumie lion kama 10, I don't fucking care. Si ni pesa ni yenu. Si ni pesa ni yenu. Ati mimi you can't give me shit, Bosskhan. Takataka. Nimejaribu kukwambia ukweli, so unakuja kuniambia nyenyenyenye ni block wewe unakaa kwa life yako. Kuja tutapigana head to head, Bosskhan, takataka. Na nakupiga na Wakenya wanaenda kukutumia lion, I don't care.
Sasa wewe na Bosskhan ni takataka marufuku takataka hii motherfucker masia kuku kwa hii motherfucker hujaenda shule.
Wewe enda ukitoe red huko takataka hii. Enda usip huko, wacha nikutoe huko.
Takataka.
Enda usip huko. Hata regret bora nikuku accept. Wakenya mtagonganishwa. Bosskhan is fighting kwa na tumbo yake. Wacheni upusi akina Nyakwar. Takataka yenye ameko nini juice hapa. Mama mzee. Nyakwar mimi anaweza niambia shit. Mtu alikuwa anataka kusacrifice bwana yake hospitali. Akaja bwana hospitali, bwana akakataa kufa, ndiye apate na mali. Mungu naye ni nani? Unya kwa alikuwa anataka kusacrifice bwana yake na loan. We, unikome. Lazima tuambie Bosskhan ukweli. Awache kuanganiza Wakenya. Mkipenda mwende mtumie universe kama 100 na nisamwambia. Mkipenda mwende mtu Bosskhan aliibia watu. Wacha nionyeshe hiyo video. Kama nasema ni mwizi. Bosskhan is a big scammer. Wacha nionyeshe, sijui kama niko na hiyo video. Guys, kidogo tu natuma hii video kwa hii simu nyingine. Wacha nionyeshe hiyo video. So unakuja unapata Wakenya ni mafala. Si amekuja amepata Wakenya ni mafala. Let me show you that video. Bosskhan alikuwa used to scam people kwa hii app. Anaweza kuscam people kwa TikTok. Alafu ukiwaambia unasema tuko na wivu. Wivu gani niko na Bosskhan? Lion nimekula. Universe nimekula. Akina King Rosso. Walikuwa wanatumia Lion kama shit. Lion tumekula, Universe tumekula. Nini? Mimi King Rosso alinipea mpaka contract ya kusonga watu chini kama kitano. Nyaka anajaribu kuambia Bosskhan is a full of shit. Bosskhan, kuja mimi nitakupeleka. Mimi you can't give me shit. Mimi si uka wala kunyamazia. Mimi nafunza ulimwengu kama wewe. Takataka hii. Atukujaribu kuambia una block watu. Makenya watakataka, endeni huko mtumie Lion mkipenda. Lakini isa kuambia hata Uhuru aliwawarn juu ya politics sitaki kusema. Wakenya, you are full of shit, you are stupid. Mnabeba ufala. Bosskhan ana manipulate nyinyi. Wacha nionyeshe hii video. Bosskhan ni mwizi mkubwa. Let me show you the video.
Today is none other than Bosskhan.
Sikieni.
Using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg. He took the pictures logo, removing Dumba Foundation's logo.
Wacha nikuonyeshe. Ngoja.
Zip I keep warning you about these Instagram fraudsters. Today is none other than Bosskhan, who is using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg. He took the pictures and edited, putting his logo, removing Dumba Foundation's logo. As if that wasn't enough, he went and edited up Dumba's G-Wagon, removing Babalao, putting his name on that. Bosskhan, you are a fraudster, and whoever is dealing with this person in the name of charity, oh, I know Zari, she's my sister, we're friends. Dude, I don't know you. I've never met you. You've never seen me in real life. We don't know each other. Stop robbing people, Bosskhan. It's so illegal. You're taking people's money, innocent people's money. How do you live with your
Aya, sikia the last time.
About these Instagram fraudsters. Today is none other than Bosskhan, who is using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg. He took the pictures and edited, putting his logo, removing Dumba Foundation's logo. As if that wasn't enough, he went and edited up Dumba's G-Wagon, removing Babalao, putting his name on that. Bosskhan, you are a fraudster, and whoever is dealing with this person in the name of charity, oh, I know Zari, she's my sister, we're friends. Dude, I don't know you. I've never met you. You've never seen me in real life. We don't know each other. Stop robbing people, Bosskhan. It's so illegal. You're taking people's money, innocent people's money. How do you live with yourself?
Mumesikia? So mimi waka na ukimwambie, wacha nikwambie guys. Mimi hata uandike sisi ndio Bosskhan. Hata muandike aje, you can't change my mind. Me, no one will manipulate me kwa hii app. Umesikia? No one will manipulate me. Huu ni nani? Who is this? You are full of shit. Get out of here. I'm addressing the nation. Who be this? Camera without filter. You look shit. Umekaa mafia githeri. Hebu tokeni hapa.
Nani sijui alisema nini?
So mimi naambia guys, Bosskhan, just because umeteka nyara wa Kenya unaenda kwa waganga nini Kongo, doesn't mean you will tata. Wacha nikwambie, Bosskhan, ukipeleka waganga, ukipeleka wa Kenya waganga Kongo, hauwezi peleka waganga kila mtu wote. Roga tu wa Kenya, ukipenda Bosskhan roga wa Kenya wote. Lakini truth tutawaambia. Bosskhan tunawaroga Kongo. Nyinyi mnakuja hapa mnaniambia nini? Mkipenda mtumie lion kama 50, I don't care. Mkipenda majinga wale wajinga, mkipenda mtumie lion kama 50, I don't care. Mkipenda kesho leo mtumie kama 100, I don't care. But I will tell you the truth. Bosskhan ni mganga. Anaendea Wakenya wachawi Kongo. Bosskhan is a big scammer. Ati mkimwambia unaambia sisi ndio Bosskhan. So what? Nifanye nini? Takataka. Mimi tulijipanga kitambo. Mimi don't fucking care. Hata muende mtume lion 20, me I don't care. But truth be told, Bosskhan utaanza kugonganisha wa Kenya ama mimi na wewe. Bumper to bumper. Mimi huwezi nikiambia shit. Mimi at least niko na salon napaka makucha. Bosskhan anafanya kazi gani? Sasa sio kutegemea wa Kenya. Mimi si huko alikuwa namuacha. So Bosskhan is a scam. And it's a big scam. Mkiambiwa Makenya unasema sisi ndio Chieta, sisi ndio Rida. What the fuck is that? Trying to manipulate Kenya, to wait Kenya wajiate kwenyewe. Bosskhan is a scam trying to manipulate Kenya's TikTokers. Ndio wajichukiane, wapigane. When it's coming to helping Kenya, we help Kenya peke yetu. When it come to help TikTokers, amepata shida. Tunakaa kama TikTokers. Alafu amekuja hapa kumanipulate wa Kenya. Kugonganiza uko na watu wake. Tumona what he want? Alikuwa anataka lion from Pretty Woman. Kugonganiza watu na Pretty Woman. Mimi hata muandike yaje, mimi I don't care. But mimi hamwezi niweza, mimi ni Kemonda. Mimi sio nyako, mnakuwa mwanakia dress Bosskhan mna manipulate ati wivu wivu wivu. Mimi hakuna wivu naweza onea Bosskhan. Sasa mwe Bosskhan juzi akaanza kupata lion juice hapa, sisi tulipata lion kitambo tukajipanga nayo. Mwache hizi bwana Kenyans. Na Kenyans mimi nakuambia.
Mimi niona mpaka gifters wamepata shida. Siku Kenya kama wewe supporter utapata shida, utaenda kwa huyu Bosskhan na kuchangie. Umwache kututumia vibaya. When you give support unapeleka support kwa wengine. Mimi saa hii hata saa hii nimecharasa Bosskhan, ukipenda kesho na wa manipulate. Mkipenda kesho mtumie 100 lion na mrecord make sure munitag and I don't fucking care. Ukiona ametumiwa lion, ukitaka kunitag unitag tu. I don't fucking care. Ni pesa yake, ni pesa yenu. But I have to tell you the truth. Bosskhan anagonganisha wa Kenya, anapiganisha wa Kenya, wachukiane bila sababu for his own benefit. Anagonganisha wa Kenya their benefit. Is a scammer. Na Wakenya wasikii. Umefanya mistake, umefanya big mistake kuniblock we Bosskhan. Nitakucharaza usiku na kucharaza mchana na kusaraza ati watu wanasifu kama nyakwa nyakwa ni takataka gani? Unasimbia Bosskhan. Mtu anategemea Wakenya mwenzako. Nyakwar na Jennifer wanasimpia huko. Wameweka mpaka profile picha yake, mimi I don't fucking care. Mimi siwezi kupata ufala kama hizo. Nyako anawaambia kila siku Bosskhan is a scam. Bosskhan amescam watu na sare huko. Sare mpaka alianikwa na sare kuscam watu. Ametoka huko Kongo kwao juu alikuwa anataka kuuliwa juu ya kuscam watu. Nyinyi wa Kenya wanakuja kuwa manipulate hapa. Bosskhan is a scammer, a big scammer. Mkiambiwa oh, niko na wivu, mimi nionee wivu nini? Bosskhan ameweza kupata Lion Juni ni juice, nionee wivu. And mtu anaweza babaisha Bosskhan na kina Nyakwar, Jennifer. Hapo ndio watu si mimi na Nyako guys. Mimi na Nyako. Bosskhan hawezi tubabaisha. Ati mkijaribu kuambia Bosskhan unasema ni wivu. Wivu gani? Mimi kuja kuandika ujinga kwa platform yangu, I just block you. Na maneno inaisha. Mimi ukikuja kuandika ujinga na block you. So mimi kitu inaniuma ni moja. Bosskhan anagonganisha watu wa uka na uka kwa nini? Anawapiganisha wa Kenya kwa nini? Eh? Why Bosskhan anapigania wa Kenya? Why Bosskhan anapigana wa Kenya? I want to tell Bosskhan utajua mbona naitwa president. Nitakupeleka mimi nitakucharasa ukipenda wa Kenya waende kutumia layo kama 10, I don't care, pesa ni yao. But mimi nitakukanyaga. Wacha ujinga, wacha ugonganishi, wacha stupidity, do your content. Wacha kuzunguka macho. Kuendea wa Kenya waganga. Does it mean you have followers in Kenya? Mimi anyawazana huwezi niambia shit. And you are full of shit. If you want to bring shit, bring shit. Tutaenda head to head. Atunasema wewe unajua kucharaza. Wewe unajua kucharaza nini wewe Bosskhan? Umejua kucharaza nini? Ati wewe ni tea master. We used to serve tea hata before kuje kama bado uko Facebook. I used to serve tea kama Bosskhan bado uko Facebook. Who was the tea master kwa hii app? Mimi Bosskhan, you can't tell me shit. Wacha kuanganiza wa Kenya. Do your content, wa Kenya wakikupenda waende wote huko. Matakataka wanakufollow hapo wakufollow. Wacha kuanganiza wa Kenya. You are a big scam. Umepigania Nyako mpaka Nyako akakuachia TikTok. Mimi sitakuachia. Bosskhan. Umepiganiza Nyako mpaka Nyako amekuachia TikTok. Mimi sitakuachia. Mimi tutaleta bumper to bumper. Na hiyo hao ma supporters wa Bosskhan, mimi nitawatusi wote. Mimi I don't fucking care. Nitawanika one by one. Nitawanika one by one. Tafuteni pesa ya DCI. Mnawacha wa Kenya struggle with a lot of Kenya need help here. Bosskhan wanawapeleka kwa waganga Kongo. Muna try muna simp huko, muna simp kama sijui nini.
Mimi nasema ukweli na ndio maana watu wanipenda, si lazima unipende. Nasema ukweli na ndio maana watu wanipende na si lazima unipende. Kwani sikuli? Si lazima unipende. Wacha nikwambie, si lazima unipende na ukicomment ujinga pia na kublock. Me, I don't need you. I don't need to share my enemy with that platform. Ukileta ujinga na kublock. And I don't care. I don't want to be a brother and I don't need your following. So I'm telling the truth, you are a bullshit with your Bosskhan. Go the straight out of here. Wacheni ujinga wa Kenya. Bosskhan anagonganisha wa Kenya na Bosskhan saa hii nitakuja na evidence bila unagonganisha wa Kenya, you are fighting for your stomach. Umesikia? Bosskhan ni mchawi, amekoroga wa Kenya. Bosskhan ni mchawi guys. Anajaribu kugonganisha wa Kenya. Tell me the reason why Bosskhan anajikaza tupe chai, tupe chai, because amejua chai inagusa uka. Alijua chai inagusa uka. So nikijaribu kutry kusave uka from this, Pretty Woman anaenda huko kumgive lion kuprove a point. I don't care about your lion, Bosskhan. Wacha kugonganisha watu. Wakenya wakipenda kutumia lion kama 10, I don't care. But wacha kugonganisha Wakenya. Jana wacha nikuambie, for example, yesterday, the whole of last week, Bosskhan alijikasa. Mbona mnatupea chai? Mbona mtupe chai? Because he knows very well chai iko, he knows very well chai ilikuwa ya uka. Because Auka is a Kenya. Auka has followers some wadosi kumsupport. So Bosskhan alikuwa anahitaji hizo wadosi. So yesterday when I call out Bosskhan, akina Pretty Woman they are going to put a point kwa Bosskhan kumtumia lion. So Wakenya mtaamuka lini by the way? Mtaamuka lini? Mimi nakaa kubabaishwa na malayo na universe. Tulipata ngapi tukachoka? Nyako guys. Siku Nyako ata deactivate code. Nyako pata lion ngapi kwa hii app? Kama Bosskhan bado anaibia watu, anascam watu Facebook. Tumepata lion wapo ngapi kama Bosskhan anaibia watu Facebook? Mwache kutishia watu bwana. Ai. Mnatishia nani? Mimi sika kutishia, mimi siteseki takataka nyinyi. Eh?
My phone, my phone.
Umesikia? Guys, mimi I want to tell Bosskhan, I command a big TikTok if you guys don't know. Saizi mko hapa. Mnasikia na nzezi yangu na charaza mdosi wenu Bosskhan. Na uko hapa unanisikiza, who is the fool? You are a fool. Uko hapa natusi mdosi wako, unanisikiza. Unanidikia ujinga na kublock. Mimi ni Kemonda. Umesikia? Niko hapa na dress mdosi wako Bosskhan, tena na watusi, na mko hapa mnanisikiza, tena ukiniandika upuzi na kublock. This is my platform, nothing you will do about it. So who is stupid? And then mwambie mdosi wako Bosskhan na watuma. Kidogo natuma hii video kwa hii simu nyingine.
Tapuru tunywe chai guys. Tapuru. Tapuru get tufike 100K before tuanze. Tap tap the screen. Makofi tafadhali. Guys, tapuru, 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 tapuru. Tap tap the screen everyone. Tapuru guys, tapuru, tapuru.
Wacha nionyeshe hiyo video. So umekuja umepata Wakenya ni wafala. Si amekuja amepata Wakenya ni wafala. Let me show you that video. Bosskhan alikuwa used to scam people by app. Anaweza kuscam people kwa TikTok. Alafu ukimwambia unasema tuko na wivu. Wivu gani niko na Bosskhan? Lion nimekula. Universe nimekula.
Walikuwa wanatumia Lion kama shit. Lion tumekula, Universe tumekula. Nini? Mimi King Rosa nilipepa contract ya kusonga watu chini kwa kama kitano. Nyaka najaribu kuambia Boscan is a full of shit. Boscan, kuja mimi nitakupeleka. Mimi you can't give me shit. Mimi si uka wala kunyamazia. Mimi nafunza ulimwengu kama wewe. Takataka hii. Ati ukijaribu kuambia una block watu. Makenya watakataka, endeni huko mtumie Lion mkipenda. Lakini sasa kuambia hata Uhuru aliwaona juu ya politics sitaki kusema. Wakenya, you are full of shit, you are stupid. Mnabeba ufala.
Aki mnapitia magumu huyo.
Boscan ana manipulate nyinyi. Wacha nionyeshe hii video. Boscan ni mwizi mkubwa. Let me show you the video.
Guys, tapuru, tapuru, tunakunywa chai guys.
None other than Boscan using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg.
Sikieni.
He took the pictures, logo, removing Dumba Foundation's logo.
Wacha nikuonyeshe. Ngoja.
Zip, I keep warning you about these Instagram fraudsters. Today is none other than Boscan, who is using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg. He took the pictures and edited, putting his logo, removing Dumba Foundation's logo. As if that wasn't enough, he went and edited up Dumba's G-Wagon, removing Babalao, putting his name on that. Boscan, you are a fraudster, and whoever is dealing with this person in the name of charity, or I know Zari, she's my sister, we're friends. Dude, I don't know you. I've never met you. You've never seen me in real life. We don't know each other. Stop robbing people, Boscan. It's so illegal. You're taking people's money, innocent people's money. How do you live with yourself?
Tunakunywa chai.
Haya, sikia the last time.
Hey.
Today is none other than using our
Hey! Ah, hey! Hey!
putting his logo, removing
Utaniua, utaniua jamani.
Dumba's G-Wagon, removing Babalao, putting his name on that.
Utaniua, utaniua, mtaniua. Mtaniua. Ah, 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 ngoja asante sana, shukrani.
Boscan, you are a fraudster.
Mtaniua. Mtaniua sana, mtaniua. Oh my God. God bless you. Mungu akubariki. Ala. Ay, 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 niue. Nimalize, nimalize, niueni. Ah, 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 ah. Goodbye. Mungu awabariki, awazidishie mlipotoa. Thank you so much.
Mimi no,
Thank you, thank you my people. God bless you everyone.
umesikia?
Thank you. Tapuru guys, tapuru.
No one manipulate me.
Ngoja tusikilize.
Huyu ni nani? Who is this? You are full of shit, get out of here. I'm addressing the lesson. Who is this? Camera got filter. You look shit.
Aki dunia na maneno hii. Mungu awabariki sana.
Umekaa mavi ya githeri.
Shukrani. Ui.
Hebu tokeni hapa.
TikTok ina maneno hii. Haru wako kimbikimbi. Niambie Steve, mambo vipi brother? How are you doing brother?
So mimi naambia guys, Boscan, just because umeteka nyara wa Kenya doesn't mean you will.
Jerry.
Wacha nikwambie, Boscan,
Jerry, thank you. Thank you Jerry. Thank you. Barikiwa sana.
ukipeleka Wakenya waganga Kongo,
Ah,
hauwezi peleka waganga kila mtu wote.
eh,
Roga tu Wakenya, ukipeleka Boscan, roga Wakenya wote, lakini tu tutawaambia
ah. Hiyo ndio ni mpya. Ngoja ninywe maji.
wakati tunawaroga Kongo,
Eh?
nyinyi mnakuja hapo mnaniambia nini?
Na msiniulize glasi iko wapi. Nakunywa na chupa. Eh.
Mkipenda kutumia lion kama 50, I don't care. Mkipenda majinga wale wajinga, mkipenda kutumia lion kama 50, I don't care. Mkipenda kesho leo mtumie kama 100, I don't care.
Ah, ah.
But I will tell you the truth.
Kwani uko wapi?
Boscan ni mganga.
Ah.
Anaendea Wakenya wachawi Kongo.
Ooh. Ah, hapo sasa, shukran.
Ati mkimwambia mwambie sisi ndio Boscan.
Mungu akuzidishie.
Mimi ndio nilijipanga kitambo.
Thank you. Thank you so much, Wambu.
Mimi don't fucking care.
Thank you.
I don't care.
Barikiwa sana.
But truth be told, Boscan utaanza kuangalia Wakenya.
36. Thank you. Barikiwa sana. Shukrani sana, shukrani.
Mimi at least niko na pesa kupata mafuta.
Kadot.
Boscan anategemea Wakenya.
Kadot, thank you.
Mimi sio uga.
Oh my God. Thank you so much. Mubarikiwe sana. Asanteni sana my people. Shukrani sana. Mungu awabariki sana. We, hii TikTok ni maneno.
So Boscan is a scam.
Ah.
And it's a big scam.
Eh?
Mkiambiwa Wakenya wanasema sisi ndio theater, sisi ndio leader. What the fuck is that?
Eh?
Trying to manipulate Kenya, to wait Kenya wajieti wenyewe.
Eh?
Boscan is a scam trying to manipulate Kenya's TikTokers.
Mi?
Ndio wajichukiane, wapigane. When it's coming to helping Kenya, we help Kenya peke yetu.
Eh? Koja.
When it comes to help TikTokers, amepata shida. Tunakaa kama TikTokers. Alafu amekuja hapa kumanipulate wa Kenya.
Eh?
Kugonganisha uko na watu wake. Tumeona what he want. Alikuwa anataka lion for Pretty Woman.
Ah.
Kugonganisha watu na Pretty Woman.
Mi?
Mimi hata mwandike yaje, mimi I don't care. But mimi hamwezi mniweza. Mimi ni Kemonda. Mimi sio Nyako. Mnakuwa mwanakia dress Boscan na manipulate ati wivu wivu wivu. Mimi hakuna wivu naweza onea Boscan. Sasa mwe Boscan juzi anaanza kupata lion juice hapa. Sisi tulipata lion kitambo tukajipanga naye. Mwache hizi bwana Kenyans. Na Kenya mimi nakuambia. Mimi niona mpaka gifters wamepata shida. Siku Kenya kama wewe supporter utapata shida, utaenda kwa huko Boscan na kuchangie. Umwache kututumia vibaya. When you give support unapeleka support kwengine.
Ah.
Mimi saa hii hata saa hii nimecharaza Boscan, ukipenda kesho na mna manipulate.
Hey!
Ukipenda kesho mtumie 100 lion na mrecord next time mnitag and I don't fucking care.
Ah. Oh my God!
Ukiona mtumia lion ukipenda
Thank you, Kado.
I don't fucking care. Ni pesa yake, ni pesa yetu.
God bless you.
But I'm telling the truth.
Barikiwa sana.
Boscan anagonganisha wa Kenya, anapiganisha wa Kenya wachukiane bila sababu for his own his benefit.
Shukrani. Ah. Hmm. Ah.
Anagonganisha wa Kenya their benefit.
Eh?
Is a scammer. Na Wakenya wasikii. Umefanya mistake, umefanya big mistake kuniblock wewe Boscan. Nitakucharaza usiku na kucharaza mchana na kucharaza ati watu wanasema kama nyakwa nyakwa nitakataka gani? Unasimbia Boscan. Mtu anategemea Wakenya mwenzako. Nyakwar na Jennifer wanasimpia huko.
Kitu
Wameweka kama profile picha yake, mimi I don't fucking care. Mimi siwezi kuona kwa ufala kama hizo. Nyakwa anawaambia kila siku Boscan is a scam. Boscan amescam watu na sare huko. Sare mpaka alianikwa na sare kuscam watu. Ametoka huko Kongo kwao juu alikuwa anataka kuuliwa juu ya kuscam watu. Nyinyi wa Kenya wanakuja kuwa manipulate hapa. Boscan is a scammer, a big scammer.
kitu tucheke tu guys.
Mkiambiwa oh, niko na wivu, mimi nionee wivu nini? Boscan ameweza kupata lion juni juice, nionee wivu. Ah, mtu anaweza babaisha Boscan na kina Nyakwar, Jennifer. Hapo ndio watu si mimi na Nyako guys. Mimi na Nyako.
Ah. Hey.
Boscan hawezi tubabaisha.
Hey. Hey.
Ati mkijaribu kuambia Boscan unasema ni wivu.
What is this?
Wivu gani?
Zeus.
Mimi kuja kuandika ujinga kwa platform yangu.
Thank you. God.
Kwa nini inaisha? Mimi kuja kuandika ujinga na
Barikiwa sana. God bless you.
so mimi kitu inaniuma ni moja.
Asante sana.
Boscan anagonganisha watu wa uka na uka kwa nini?
Thank you, Togo.
Anawapiganisha Wakenya kwa nini?
Yeah.
Eh?
Yeah, thank you.
Why Boscan anapigania Wakenya? Why Boscan anapigana na Wakenya?
Barikiwa sana.
I want to tell Boscan utajua mbona naitwa president.
Barikiwa sana.
Nitakupeleka mimi nitakucharaza ukipenda Wakenya waende kutumia layo kama 10, I don't care, pesa ni yao.
But mimi nitakukanyaga.
Kwani
Wacha ujinga, wacha ugonganishi, wacha stupidity, do your content. Wacha kuzunguka macho. Kuendea wa Kenya waganga. Does it mean you have followers in Kenya?
Thank you, Tizian. Hiki TikTok ni raha sana.
Mimi Nyamazana huwezi niambia shit. And you are full of shit. If you want to bring shit, bring shit. Tutaenda head to head. Tunasema wewe unajua kujaraza. Wewe unajua kujaraza nini wewe Boscan?
Thank you. Party.
Unajua kujaraza nini? Wewe ni master. We used to serve TR before kuje kama bado uko Facebook. I used to serve TR kama Boscan bado uko Facebook.
Hasira za nini mama? Wataka
Who was the team master kwa hii app? People stand can't tell me shit. Wacha kuangalia wa Kenya. Do your content, wa Kenya wakikupenda waende wote huko. Matakataka wanakufollow hapo wakufollow.
Eh?
Wacha kuangalia wa Kenya. You are a big scam.
Ah, ah.
Umepigania nyako mpaka nyako kuachia TikTok. Mimi sitakuachia.
Yeah.
Ya Boscan. Umepigania nyako mpaka nyako kuachia TikTok. Mimi sitakuachia.
Thank you, Yael.
Mimi tutaleta back to back. Na hiyo au masupporters wa Boscan, mimi nitawatusi wote. Mimi I don't fucking care. Nitawanika one by one. Nitawanika one by one. Tafuteni pesa ya DCI. Mnawacha wa Kenya struggle with a lot of Kenya need to help here. Boscan wanapeleka kwa waganga Kongo. Muna try wana una chip huko, muna sip kama sijui nini.
Eh?
Mimi nasema ukweli na ndio maana watu wanipende na si lazima unipende.
We?
Nasema ukweli na ndio maana watu wanipende na si lazima unipende. Kwani sikuli? Si lazima unipende. Wacha nikwambie, si lazima unipende na ukikomenta ujinga pia na kublock. Me, I don't need you. I don't need to share my anything on that platform. Ukileta ujinga na kublock.
Yael.
And I don't care.
Yael, thank you.
I don't want to be a brother.
Yael.
So I'm telling the truth, you are a good you support what they said out here.
Barikiwa sana. God bless you. Thank you, Yael. Barikiwa.
Wacheni ujinga wa Kenya. Boscan anagonganisha wa Kenya na Boscan sasa nitakuja na evidence vile unagonganisha wa Kenya, you are fighting for your stomach.
Ah.
Umesikia?
Kwa nitafute nyimbo.
Ngoja nikuje ni watusi mzuri wa blog mzuri.
Hasira ni hasira za nini?
Umesikia? Boscan ni mchawi, amekoroga wa Kenya.
Ah.
Boscan ni mchawi guys.
Eh?
Anajaribu kuunganisha wa Kenya. Tell me the reason why Boscan alijikaza tupe chai, tupe chai because amejua chai inagusa uka.
Hey! Thank you.
Amejua chai inagusa uka. So nikijaribu kutry kutenga uka from this, Pretty anaenda huko kumgive lion to prove a point. I don't care about your lion, Boscan. Wacha kugonganisha watu. Wakenya wakupenda kutumia lion kama 10. I don't care. But wacha kugonganisha Wakenya. Jana wacha nikuambie for example. Yesterday, the whole of last week, Boscan alijikasa. Mbona mnatupea chai? Mbona mtupee chai? Because he knows very well chai iko, he knows very well chai ilikuwa ya uka.
Mama. Yael. Ah.
Because Auka is a Kenya.
Yael, thank you, my darling.
Auka has followers, Auka makes to support. So Boscan alikuwa anajaribu. Yesterday when I call out Boscan, akina Pretty Woman they're going to put up one for Boscan kumtumia lion.
Ah.
So
Mimi ni mwecheche.
Wakenya mtaamuka lini by the way? Mtaamuka lini?
We?
Mimi nataka kubabaisha na malayo na universe. Tulipata ngapi tukachoka? Nyako guys, siku Nyako ata deactivate code. Nyako bana lion ngapi kwa hii app? Kama Boscan bado anaibia watu, wanascam watu Facebook.
Huh?
Tumepata Watu wangapi kama Bosskhan anaibia watu Facebook? Amwache kutishia watu bwana. Ai. Natishia nani? Mimi sika kutishia, mimi siteseki takataka nyinyi. Eh? Umesikia? Guys, mimi I want to tell Bosskhan, I command a big TikTok if you guys don't know. Saizi mko hapa. Mnasikia na mzazi yangu na charaza mdosi wenu Bosskhan. Na uko hapa unanisikiza, who is the fool? You are a fool. Uko hapa na tusi mdosi wako, unanisikiza. Unaniandikia ujinga na kublock. Mimi ni Kemonda.
Kemonda, congratulations.
Umesikia? Niko hapa na tusi mdosi wako Bosskhan, tena na watusi na mko hapa unanisikiza, tena ukipika upuzi na kublock.
Thank you.
This is my platform, nothing you will do about it. So who is stupid?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.